Baba, kuna ugeni hapa, kuna familia uliwasaidia, mume wake akiwa Dubai akiwa kichaa, sasa hivi ametua hapa, amepona siku ile ile ulipomwombea.
Ay, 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 ay. Sijaelewa kwa nini bado umekaa kwenye kiti. Ungechapa chapa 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 makofi mazito kwa Yesu.
Ndio yule mlangoni,
Wewe, wewe, wewe. Yes!
ndio yule anatembea kutoka pale mlangoni kuja ndani, anakuja ndani ya kanisa hili.
Anakuja. Yes! Oho!
Atendaye maajabu na miujiza,
Yesu
mpe nafasi afanye jambo kwenye maisha yako leo.
ndiyo. Angalia Yesu kwa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Yes!
Chapa chapa makofi mengi kwa Yesu.
Oho!
Sema amina nzito.
Amina.
Basi ni jambo ambalo ni nzuri sana, na kama kuna jambo la kusema naomba mlisimamie haraka haraka.
Amen. Yes.
Karibu.
Ungesimama tu hapa kusudi uangalie kanisa na jiamini tu vizuri. Ungekuwa unasindikiza na makofi mazito na vigelegele vya kutosha. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Jiamini tu, tusalimie, piga sauti ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Ilikuwaje kwanza kuanzia pale mwanzoni kwamba huyu ni nani yako na ilikuwaje mpaka unafika hapa na ni nini hasa kikatokea mpaka kufika leo?
Baba aliniamsha siku moja mwezi wa 11 nahisi mwishoni. Akaniambia anaona kama kuna mume wangu amechanganyikiwa.
Ulikuwa katikati ya ibada.
We dada, we uliyekaa, wewe mweupe, wewe mweupe kuliko wote hapa. Unaitwa nani dada? Eh? Unaitwa nani?
Nuru.
Nuru nani? Nuru, umeolewa?
Ndio.
Umeolewa?
Ndio.
Kuna mwanaume namuona anachanganyikiwa akili, na Yesu asema ni mume wako kama kichaa.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yuko Dubai.
Anafanya kazi gani?
Ni baharia na anaendesha ndege.
Ni baharia na ndege. Nini kinaendelea kwake sasa hivi? Mbona unapumua? Nini kinaendelea?
Yaani amezidi kuchanganyikiwa zaidi.
Amekuwa kichaa. Hebu njoo, tunataka kudondoshea mafuta. Kuna watu ambao wanataka kukuharibia nyumba yako na kumvuruga kule alipo.
Yes.
Ni wivu tu, sema wivu tu.
Ni wivu tu.
Nikikudondoshea mafuta kule aliko, akili yake inamrudia sasa hivi na atakaa sawa.
Yes!
Ruka juu, sema na iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Kwa damu ya nani?
Na Yesu Kristo analeta aliye hai.
Kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo analeta aliye hai.
Sema amina ya radi.
Ni kweli kwamba mume wako alikuwa Dubai na alikuwa amechanganyikiwa.
Ni kweli.
Alikuwa kichaa.
Na hapa amefika tu airport akasema anataka kuja kumuona.
Yaani alikuwa kichaa na alichanganyikiwa kwa muda gani?
Alikuwa kichaa. Naenda miezi miwili na nusu hivi.
Kichaa kabisa kula aliko.
Ndio.
Kwa katikati ya ibada kuona akawa amekunyanyua hapa madhabahuni. Kama tulivyoona, na mnajua kwamba kuna mitambo nadhani kuna mapungufu, ongeza tena amina nyingine nzito. Kwa alipokunyanyua hapa ukaja na baada ya maombi,
Baada ya maombi amepona. Nilikuwa nimekaa pale muda sio mrefu. Akanipigia shemeji yangu nikatoka nje.
Ndio.
Akaniambia tunakuja, anataka kumuona kuhani Musa.
Ehe.
Ndo amekuja hapa.
Ndio huyu hapa sasa. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa. Kwa maombi alipofanyika, nini kilitokea kule kwa mujibu wa shemeji yako? Na alikuwa naye kule au ilikuwaje?
Shemeji yangu alikuwepo hapa lakini alikuwa anawasiliana nao sana.
Alikuwa na sana watu walikuwa kule. Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Huyu ni nani yako?
Huyu shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Ndio.
Kwa upande wa?
Ni mke wa kaka yangu.
Yaani huyu mgonjwa aliyekuwa mgonjwa.
Yeye ni kakaangu ninayemfuatia, akitoka yeye nafuata mimi.
Kakako kabisa kabisa.
Kabisa, tumbo moja baba mmoja.
Na alikuwa kule Dubai kweli alikuwa amechanganyikiwa.
Ni kweli alikuwa amechanganyikiwa, alianguka airport.
Alianguka airport.
Ndio, wakati wa kurudi Tanzania. Ndio.
Na kuanzia hapo akawa amekuwa kichaa.
Akawa amekuwa kichaa kabisa.
Kuna watu ambao mlikuwa mnawasiliana nao kule ambao walikuwa wanamhudumia.
Ndio, mpaka nashuka airport bado tulikuwa tunawasiliana.
Kwa hiyo sasa baada ya shemeji yako kuja kwenye maombi, ndio na maombi alipoendelea, wale kule walikwambia nini kilitokea?
Alianza kupata nafuu. Ndio, akanyanyuka akaweza kuongea.
Akaanza kuongea.
Ndio.
Na mpaka sasa ni mzima.
Ndio, mpaka sasa ni mzima.
Kwa nini umekaa kwenye kiti ungenyanyuka tena kwenye kiti chako? Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vizito.
Sisi tunamshukuru Yesu kwa mambo mazito anayoyafanya.
Amen.
Mungu hana umbali.
Amen.
Yeye yuko Dubai, lakini sisi tunafanya kazi hapa na Mungu anamnyanyua kule Dubai.
Amen.
Yes. Na leo amefika hapa, tumeonana naye uso kwa uso.
Amen.
Na atapata dozi leo, na wale wote waliomfanya yaliyotokea.
Amen.
Watakata nini?
Moto.
Nafikiri hii scenario mnaijua.
Yes.
Kuna wakati fulani pia niliwahi kumnyanyua huyu mama hapa.
Amen.
Watoto wake waliingizwa kwenye uchawi na ndio walitaka kumtoa baba yao.
Amen.
Kafara kule. Nafikiri mnakumbuka hiyo issue.
Yes.
Kama mko na kichwa cha kumbukumbu nzuri.
Amen.
Unajua unaweza ukapotea na kuteketea hivi hivi.
Amen.
Kimchezo mchezo, kumbe ni michezo tu inafanyika ndani ya familia.
Amina.
Lakini kwa kuwa Mungu yuko hai, na waliomkimbilia ameonesha uhai wake.
ndio, Amen.
Na kubadili nyakati za mauti kuwa nyakati za furaha.
Ndio.
Kugeuza nyakati za maombolezo kuwa nyakati za furaha na kicheko.
Amen.
Ninaagiza ageuze na kwako kila nyakati mbaya zinazokukabili, na upokee nyakati za furaha katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.